Nisamehe, sehemu ya 14. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 13 tuliisha pale ambapo ikanibidi niwe mpole kuweza kumsikiliza dada ataweza vipi kunisaidia. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 14. Hebu sikia sasa. Dada kaanzisha tena mazungumzo. Huyu atakaa kwangu, atalala kwangu, atakula kwangu, na yote atafanya kwangu kwa usimamizi wangu vile vile. Lakini narudia tena hapo, lakini na unisikiliza vizuri ho. Kila siku hakikisha unatuma pesa ya matumizi ya kutosha kuhakikisha anakula chakula ambacho anahitaji. Umeelewa? Kwa hivyo vipi kuhusu Joyce wangu atafahamu? Hebu sikiliza, mbona una haraka? Kwanza tuelewane hapo. Umekubali? Ndiyo dada. Basi atakapojifungua mtoto nitabaki naye hapa. Yeye mkataba utakuwa umeisha. Kwingine mtajuana wenyewe. Lakini mtoto bado utaendelea kumhudumia akiwa hapa. Nilitabasamu sana mara baada ya maamuzi yale ya dada. Nilikuwa nimefurahishwa sana na maamuzi yale. Na wewe, akazungumza akiwa anamtazama Amina. Huyo mtoto aliyeko tumboni ndiye aliyesababisha mimi nikubali wewe ukae hapa. Sasa huyo anakaribia kuoa, yani ni mume wa mtu anayekuja. Kwa hivyo kubeba kwako mimba isiyo sababu ya kuweza kumharibia mdogo wangu. Hamna shida wifi, Amina alizungumza huku machozi akiwa anamtoka. Alikuwa analia Amina. Nikajiinua na kisha kusimama. Sasa dada si ameshaisha au? Nikazungumza nikiwa namtazama dada. Hayajaisha bado, yani ndo kwanza yanaanza. Ndio. Yalikuwa bado hayajaisha, yalikuwa ndio kwanza yanaanza. Moto niliokuwa nimeuwasha kwa njiti moja ya kiberiti ulikuwa unafukunywa chini chini, na sasa ulikuwa ndio wakati wake wa kuibuka juu na kuleta madhara. Yani safari ndio kwanza ilikuwa inaanza. Nilipokuwa njiani kwa ajili ya kurejea kazini kwangu mara baada ya kupatikana kwa mwafaka wa Amina, kuna V8 nyeusi yenye vioo tinted ikapaki pembeni yangu katika njia ya vumbi niliyokuwa nikitembea mdogo mdogo. Kioo cha upande wa kushoto wa gari ile ambapo ndipo nilikuwepo mimi kiliweza kufunguliwa. Kilifunguliwa kioo kile. Binti aliyekuwa amevalia miwani mieusi machoni mwake akiwa na tabasamu zito lililonogesha uso wake alionekana kwenye gari ile mara baada ya kumalizika kioo kile kufunguliwa. Alikuwa ni binti mrembo sana katika gari ile. Habari yako kaka, alipaza sauti kunisalimia. Salamu ile ikanifanya nisimame badala ya kutembea mwendo mdogo mdogo niliyokuwa nikitembea nao. Salama tu, nilijibu kwa nikiwa nasubiri shida yake. Samahani kaka, nilikuwa nakuomba mara moja, nilizungumza akiwa ananitazama kwa sura ya upendo. Nikazipiga hatua kuisogelea gari ile, nikaifikia. Nilivyoifikia nikaigemea kwenye dirisha la mlango wa gari ile huku nikiwa nimeinamisha kichwa kidogo kuruhusu kusikia kile ambacho ataniambia. Macho yangu yaliweza kuchungulia ndani, yalikutana na dereva wa kiume aliyekuwa amevaa miwani mieusi pia. Niliweza kuchungulia mle ndani. Samahani kaka, nilikuwa naulizia sehemu ambayo inahusika na kujaza upepo. Sijui itakuwa ni wapi karibu na maeneo haya. Ah, ni kule, lakini kabla sijaeleza vizuri, mlango wa nyuma uliweza kufunguliwa. Nikageuza kichwa kutazama mlango ulipokuwa unafunguliwa. Kabla sijaangalia vizuri, tayari mtu aliyekuwa ametoka ndani kupitia ule mlango alishanifikia. Akanigusa mgongoni. Nilipojinyanyua kwenda naye kimo, kuna kitu kigumu nilihisi kugusa tumbo langu. Nilipoinamisha uso wangu kutazama kitu kile, ndipo nilikutana na kitu cheusi. Ala, ilikuwa ni mashine ama bastola kwa jina lepesi. Ingia kwenye gari, ingia, nilisikia sauti nzito ikiwa inaniamrisha. Niliponyanyua uso wangu kumtazama mtu aliyekuwa anazungumza, hakika alikuwa ameendana kabisa na sauti yake. Alikuwa ni mtu mwenye sura iliyojaa rangi nyeusi ya Kiafrika. Alikuwa amenogeshwa pia na pua kubwa zilizokuwa zimefungukia kwa nje. Alikuwa ni mkubwa mno. Alikuwa ni mtu katili sana kwa kumwangalia. Macho yake yalikuwa ni makubwa sana Tabasamu alikuwepo kinywani mwake. Nilijaribu kukaidi, lakini akanikamata na kuniingiza kwa nguvu kupitia mlango ule ule aliyokuwa ametokea yeye, bali aweze kunikamata. Nikaingia kwenye gari nikifuatiwa na yeye na kisha kufunga mlango. Niliweza kushuhudia watu watatu waliomo mle ndani, yani walikuwa ni wanaume wawili pamoja na yule binti. Gari ikaanza kuondoka kwa kasi mara baada ya kugeuza na kuelekea upande ule ambao nilikuwa nimetokea. Ilianza kuelekea kule. Mnanipeleka wapi jamani? Nilihoji nikinyanyua uso wangu kutazama mbele kwa dereva. Wasiwasi wako ni nini Hansi? Upo na mrembo hapa, alafu na wasiwasi? Acha hizo basi. Yule binti alizungumza huku akiwa ananigeukia sambamba na kuachia tabasamu la wizi. Alikuwa na tabasamu tu yule binti. Kwani nyinyi ni akina nani? Ni akina nani nyinyi? Nilihoji kwa hasira. Mkamba unamwachaje huyo jamaa anatunyima raha hapa? Sauti kutoka kwa yule dereva ikazungumza kiutani utani hivi. Kilichofuata pale ilikuwa ni kipigo kitakatifu nyuma ya mgongo wangu karibu na shingo. Sikuchukua hata dakika nyingi, nikaanza kuona maruerue kabla ya kuzima kabisa. Nilipokuja kuzinduka, nilijikuta nikiwa juu ya kitanda kilichokuwa na godoro kubwa lililokuwa na mineso ya taratibu ambalo kwa maisha ya kawaida ili ulalie godoro hilo, basi ni wazi ulitakiwa ufanye kazi Ikulu au meneja wa kampuni fulani. Lilikuwa ni godoro la bei mbaya sana. Macho yangu yaligonga juu na kukutana na feni ya panga iliyonakishiwa na mapambo ya kupendeza. Mwanga wa bluu wa taa iliyokuwa mle ndani iliufanya chumba kile kizidi kunoga. Pua zangu ziliweza kunusa harufu nzuri sana za marashi. Nikajiinua pale kitandani huku nikiwa na shauku kutaka kufahamu nilipo, lakini kwa mbali nikasikia watu wakizungumza huku wakiwa wanacheka pia. Nilikuwa nasikia vile. Nikaanza kujikagua mwilini mwangu na sehemu zangu za siri kama kuna jambo lolote baya limenitokea. Nilikuwa salama. Nikashusha mguu wangu mmoja sakafuni na kufuatiwa na mguu mwingine. Miguu yangu ilihisi baridi la kwenye marumaru yenye mapambo niliyokuwa nimeikanyaga. Nikaanza kutembea kwa hatua za polepole kuyaelekea mapazia makubwa yaliyokuwa yamening'inia mlangoni. Nikayafikia na kisha kuyafunua na kupita. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 15. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin.